Waziri Jafo amesema hayo alipokuwa akizindua maonesho ya viwanda, biashara na uwekezaji mkoani Pwani, ambapo amesema ni wajibu wa kila mwekezaji nchini kuhakikisha anatengeneza bidhaa zake katika kiwango chenye ubora ili kuongeza thamani ya bidhaa zake katika soko la kimataifa.
Katika hili niwaombe wawekezaji wa Tanzania, kwanza tuhakikishe kwamba tunazalisha bidhaa zilizokuwa na ubora zaidi. Tukifanya hivi zitaweza kushindana katika bidhaa mbalimbali. Maana yake ni nini? Ukienda soko la SADC, soko la Afrika Mashariki na soko lile huru la Afrika, bidhaa ikiwa bora itapata soko sehemu yoyote. Niwaombe wawekezaji tuzingatie ubora na tuzingatie thamani ya kitu tunachokizalisha kiwe na thamani kokote. Tukifanya hivi tutaleta thamani yetu kama Watanzania. Uwekezaji wa Tanzania ni uwekezaji wenye maono mapana ya kuisaidia nchi yetu kusonga mbele katika kuhakikisha tunatengeneza uchumi wetu.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge akaelezea mafanikio ya ukuaji wa viwanda mkoani Pwani na kusema kuwa tangu kuingia madarakani Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zaidi ya viwanda 70 vimeongezeka na hivyo kufanya mkoa kuendelea kuwa kinara kwa idadi kubwa ya viwanda nchini.
Pwani ni mkoa mahala sahihi zaidi kwa uwekezaji katika nchi hii, mtupe nafasi. Ukiangalia principle ya 20-80%, kama pale 80 20% ambao mnatakiwa Wizara ya Viwanda na Biashara muiangalie, mtapata maeneo ya kuonyesha na serikali itaonyesha mafanikio katika uwekezaji viwanda na biashara ni mkoa wa Pwani.
Katika maonesho hayo washiriki waliojitokeza wakaeleza shughuli mbalimbali na bidhaa wanazozizalisha.
Tunashauriwa michoro yetu tufikishe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ujenzi wote, iwe hata nyumba za kuishi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwanza kabisa tunatoa ushauri wa kitaalamu. Ushauri huu unazingatia pia usalama wa moto. Kwa mfano, tunakwambia wakati unajenga ujenzi wako zingatia haya yafuatayo. Weka mlango wa dharura, lakini weka dirisha la dharura. Madirisha haya au milango ya dharura yatawekwa wakati ujenzi unaanza na kuendelea. Na hii inakuwa siri ya mwenye jengo. Sio wote ambao wanatakiwa wajue mlango wa dharura uko wapi au dirisha la dharura liko wapi. Na ndio maana tukasema kwamba kama hautaleta kabla hujafanya ujenzi, kwako itakuwa ni vigumu zaidi kuweza kutengeneza mlango wa dharura au dirisha la dharura. Lakini vile vile hatushauri kabisa kwamba ujenzi huu unaojengwa basi ziwekwe nondo nyingi au urembo wa kisasa mwingi, kwa mfano grili. Tunajua kabisa kwamba moto unapotokea, kile chuma kikipata moto kinaanza kusinyaa, kinatanuka, lakini kikitanuka kinasinyaa kiasi kwamba hakiwezi kutupa sisi nafasi ya kuweza hata kutanua kumsababisha mtu kutoka. Na mara nyingi milango hii au madirisha haya yanajiloki, yanajifunga yenyewe kutokana na kutanuka. Kwa nini? Kile chuma kwanza kinapoanza kupata moto. Hivyo sasa, kutokana na tatizo hilo kubwa ambalo linaweza kumsababisha mtu asiweze kutoka kwa haraka kama ni ndani, ndio maana tunashauri kwamba ujenzi huu wa kuweza kuweka urembo wa nondo au urembo wa hizi grili sasa hivi tuzingatie kutokana na hayo madhara makubwa.
Na sisi TANESCO tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza wateja wetu huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Moja ya vitu ambavyo tunaomba tuhakikishie wateja wetu ni kwamba sasa mkoa wetu umeanza kuimarika vizuri kwa umeme baada ya kuwasha mradi mkubwa wa Julius Nyerere ambao umeleta umeme katika kituo chetu cha Chalinze na takribani megawati 940 zimeshaingia, na hizo ni megawati ambazo zinasaidia nchi, lakini hasa na sisi mkoa wa Pwani ni wahusika, na ukizingatia eneo letu lina wawekezaji, tunaamini wawekezaji wetu hasa viwanda wanaendelea kutumia umeme ule.
Tunaenda na sera ya mama ya kutumia nishati safi kwamba itakapofika mwaka 2034 asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania tuwe tunatumia nishati safi. Na mimi napenda kuwasisitizia wananchi tutumie nishati safi. Tuna majiko hapa ya nishati safi ambayo hata ukipika maharage unatumia uniti 1.5 ambayo ni kama shilingi 500.
Ukiangalia katika msimu huu ambao tunaenda kumaliza wa 2024/25, Bodi ya Korosho kwa niaba ya serikali imekuwa inasimamia usambazaji wa pembejeo na mkoa wetu wa Pwani umepata zaidi ya tani 1900 za salfa ya unga, lakini pia na viuatilifu vya maji zaidi ya lita 64,000, na hivyo vyote ndivyo vimeleta mafanikio katika uzalishaji ambao tunauona sasa, ambapo kumekuwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 30 katika uzalishaji wa mkoa wa Pwani.
Na kufikia takriban tani 21,000, na huku makusanyo bado yakiwa yanaendelea kwenye ngazi mbalimbali.
Hoteli yetu sisi inapatikana, ni hoteli mpya, ipo Kariakoo, mtaa wa Twiga na Swahili, na tumepanga kuizindua hoteli hii tarehe 20 Disemba 2024. Kwa wageni ninawakaribisha sana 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 wakaribie hotelini kwetu ili waweze kujionea vilivyomo ndani mwa hoteli mwetu. Ndio. Na upande wa vyakula tuna mashefu ambao ni wazuri sana, wanapika vyakula vizuri vizuri vya standard.
Kwa sasa hivi Tanzania tumeweza kufanya assembly. Kama sabufa zetu zote tunazifanyia hapa hapa Tanzania. Tunaleta raw materials hapa, lakini tunakuja kuziassemble hapa hapa Tanzania. Eneo la Tandale pale karibu na TANESCO tunafanya pale assembly. Lakini pia kwenye upande wa vifaa vyetu vyote vya umeme tunazungumza ni energy saver. Energy saver manake inatumia umeme mdogo sana, lakini katika matumizi yale yale ya kawaida ya vifaa vingine.